Mbona kama unawaza nini? Ndo
Kaka, mi nawaza maswala ya kuoa siku hizi kwa wanaume yana vitu vingi ambavyo vina maswali mengi sana.
Mambo gani tena Mbushi?
Kuna swala la pete lile.
Nini tena?
Pete pale watu wewe, mimi kwa mfano kwa tamaduni yangu mimi, mtu mwanaume au kwa mfano kwenye dini, mwanaume si ni kichwa. Mwanaume si ni kichwa. Sasa unavyopiga goti na kumvalisha pete mwanamke, tafsiri yake ni nini?
Anapiga goti kuna?
Yaani mwanaume unapiga goti afu unamvalisha pete mwanamke. Tafsiri yake ni nini pale kwa tafsiri ya kiimani?
Esau aliuza ukubwa wake, yani ufestiboni wake kwa chakula, kwa msosi.
Kwa msosi.
Na sisi maana yake wewe mwanaume unavyo kiimani, unavyopiga magoti kwa mwanamke, unakabidhi uongozi wako aliokupa Mungu Kwa mwanamke kwamba wewe ndio yuko juu Kwa sababu tunaletewa vitu vingine tunavikurupuka navyo, lakini hatutafundisha kusoma dini zetu.
Kwa mwanamke. Kwamba wewe uko chini ya mwanamke. Kwa sababu kama kwenye imani mimi watanisaidia labda watu ambao wako kwenye imani, watusaidie kwenye mambo ya kiimani.
Watusaidie hapa.
Watu tuende kwa mafungu.
Nyinyi wachungaji Na mama yetu mbunge tusaidie.
Waende kwa mafungu. Nani tena?
Mama yetu mbunge tusaidie. Mimi napiga, wewe umesema unapiga goti?
Mimi napigaje goti?
Asi ndio maana nasema unauza utu wako Mbushi.
Yaani mimi kama Yaani kwenye imani watuambie vifungu gani ambavyo vinasema hivyo?
Havipo, havipo.
Havipo kwenye Biblia.
Kumpigia goti mwanamke.
Mwanamume unapiga goti, yaani unampigia goti mwanamke wako.
Yaani, kumpigia Si ndio nasema unampigia goti mwanamke.
Pale maana yake wewe ndio umekwenda chini.
Anapokuvalisha pete, anapokuvalisha pete. Maana yake majukumu yako kiimani.
Kiimani. Wewe umekwenda chini.
Kiimani. Umekwenda chini.
Umekwenda chini.
Majukumu yako umekabidhi, Mimi Njombe haipo.
Na kwenye kitamaduni zetu sisi. Wewe umekwenda chini.
Njombe sikubali.
Haipo.
Hayo Njombe haipo. Labda kama wameanza hawa wajeuri wa wa na saizi.
Mimi binafsi. Mimi binafsi.
Wewe Wasukuma wapo.
Unapiga goti mimi?
Msukuma yupo.
Anayepiga goti kitamaduni yangu mimi ni mwanamke.
Na mimi Njombe ni mwanamke tena wanawake wa Njombe wafundwa. Mbushi labda wewe kwenu. Mimi nasema hivi, mimi hizi imani Mbushi, hizi imani hizi.
Kwa nini mwanaume ndo anapiga goti?
Mwanaume ukipiga goti, ukiachika, yani ukianza kunyanyasika kwenye ndoa yako, usilalamike, usimfuate mtu.
Kwa sababu ulishapiga mamlaka yako kwake.
Umekabidhi mamlaka yako Biblia imesema hivi, mwanamke tamaa yako itakuwa juu ya mwanaume. Nawe utatawaliwa. Kwa hiyo wewe mwanamke Kiimani.
Hapo sasa kiimani hapo.
Kwa hiyo ukitawaliwa Mbushi, Usimlalamikie mtu, jilalamikie mwenyewe.
Umetawaliwa. Kwa sababu wewe ndio umekabidhi
Mwenyewe kama Esau. Kama Esau Mbushi. Safi sana ndugu. Hebu tusaidieni na nyie sasa, mimi nimeshindwa hapo. Mbushi umeongea hoja ya msingi.
Watuambie.